Hakika hutojuta kuungana nasi katika Habari Clouds yenye mkusanyiko wa TOCHI 101 Live, Mwewe Uchumi Zone, hali kadhalika Viwanjani, ambako kama kawaida wiki hii tumekuwa na Jacob Mbuya, atakuwa na mengi ya kutuhabarisha, lakini kikubwa ni Rais JPM kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa urais, ubunge na madiwani mwaka huu. Mbuya, labda kwenye michezo, naona ligi kuu bara mambo yameanza kunoga.
Yes, mambo yameendelea katika michezo na umeona kwamba ligi kuu sasa imeshaanza kurejea kwenye ile kasi yake. Tumeshuhudia pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma ukijaza, ukiingia na watu wengi sana kwenda kuwashuhudia Yanga wakiumana na JKT Tanzania. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na ligi hiyo baadaye kwenye Viwanjani. Karibu.
Usiondoke tafadhali. TOCHI inaanza kutizama kwenye duru za kisiasa mwaka huu, na kikubwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli leo hatimaye amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Hussein Mihayo ana undani zaidi.
Akitumia usafiri binafsi, Dr. Magufuli amefika katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma na amekabidhiwa fomu hizo na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali Kakurwa, aliyekuwa pamoja na naibu katibu mkuu wa CCM Bara Rodrick Mpogolo na katibu wa halmashauri kuu ya CCM NEC uchumi na fedha Dr. Frank Haule.
Ninashukuru kwa nafasi hii. Ninawaomba Watanzania mwendelee kuniombea pia, kwa sababu hii ni safari nyingine nzito na ngumu, lakini nahitaji mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuifanikisha. Lakini ninawaomba pia wanachama wenzangu wa CCM watakaoguswa wanidhamini ili kusudi niweze kutimiza jukumu hili la chama mapema.
Wakati Dr. Magufuli akichukua fomu huko Dodoma, huko Zanzibar nako mambo ni moto kweli kweli, baada ya wanachama wawili wa CCM visiwani humo kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa nafasi ya urais wa SMZ.
Nimekuja kuchukua fomu na hiyo nimeshafanya. Kwa hivyo jukumu langu ni kurudi kutizama yale matakwa yaliyoko kwenye fomu, niweze kuijaza fomu inavyotakiwa na hatimaye niirudishe kabla ya muda kwisha.
Nitakapoingia serikalini kapata ridhaa ya chama changu na wananchi wakaniteua, sasa mimi ile bandari kutokana na ile feasibility study ndio tutaijenga. Wamejitahidi na mimi nasema nitajitahidi, mazuri yote waliyofanya nitaendeleza, na si wao tu, hata yao ya nyuma.
Zoezi la kuchukua fomu kwa wanachama wa CCM bado linaendelea kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ hadi Juni 30 mwaka huu.
Haya, ukianza kuona hivi kumekucha tayari, heka heka za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Hebu tusalie bado katika duru za kisiasa na hasa kwa hawa wanaotia nia kuwania urais, kikiwa ndio wadhifa mkubwa kabisa wa utawala hapa nchini. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nacho leo kimetangaza majina ya watia nia 11 ambao wameomba nafasi ya kuteuliwa na chama hicho kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ferdinanda Mbamila taarifa yake inafafanua hapa.
Siku zinakwenda kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania ambapo leo chama kikuu cha upinzani Chadema kimeweka wazi majina 11 ya watiania wanaomba nafasi ya kuteuliwa kuwa wagombea wa nafasi ya uraisi. Tumaini Makene ni afisa habari wa chama hicho, anaweka wazi majina hayo.
Shazi Mwita Isaya, Lissu Antipas Mughwai Tundu, Dr. Majinge Kavula Meiloz, Manyama Toja Leonard, Mbowe Aikaeli Freeman, Mchungaji Msigwa Simoni Peter.
Na kisha Makene akaweka wazi hatua inayofuata baada ya dirisha la watiania kufungwa.
Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote yatawasilishwa kwenye vikao vya kamati kuu ya chama ambayo nayo itatekeleza wajibu wake kwa hatua mbalimbali.
Haya ndiyo taarifa hiyo katika duru za kisiasa, viongozi mbalimbali wakitangaza nia za kuwania urais ambayo ni haki ya kikatiba. Hebu tuziweke kando kidogo hizo mbio za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tuangalie sasa barabara ya kuelekea Juni 29 katika sekta ya elimu, na tukitazama ni kwamba viongozi wa serikali ya mtaa wa Buguruni kwa Madenge umeweka wazi mikakati ya kuziandaa shule zao mbili za msingi, ikiwa ni siku moja tu baada ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutangaza rasmi shule kufunguliwa Juni 29. Azizi Kindamba, taarifa yake hii hapa.
Mtaa wa Buguruni Madenge uliopo katika eneo la Buguruni, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, wenyewe una shule mbili za msingi, na kuelekea Juni 29 ambapo shule zote za msingi pamoja na sekondari zitafunguliwa. Tumekuja hapa kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, lakini pia mjumbe wa serikali ya mtaa, kutaka tu kusikia kutoka kwao maandalizi yapoje kuelekea Juni 29 ambapo shule zote za msingi pamoja na sekondari zitaweza kufunguliwa.
Na tuliongelea kwamba swala la hata hii miziki inayopigwa kwamba niongee na hawa ambao wajasiriamali wa pembeni wadogo wadogo. Hii swala la muziki kama unausikia saizi unalia, hautakiwi kulia kipindi watoto wamerudi madarasani, sababu unaingia madarasani na utawachanganya. Hilo nishalichukulia hatua. Inapofika siku zimefunguliwa shule, hii biashara ya muziki kupigwa inakuwa haipo kwenye mtaa wangu.
Agizo tumelipokea sababu kuchukua ni muda mrefu watoto wako nyumbani. Kwa hiyo agizo tumelipokea kwa fanya kwa nguvu zote labda. Na maandalizi yapo hasa kwenye swala zima la ulinzi kwa watoto watakaporudi shuleni, uangalizi.
Mbali na kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Buguruni Madenge, lakini pia tumpata nafasi pia ya kuzungumza na mjumbe wa kamati ya shule ya msingi Hekima ambayo ipo hapa katika mtaa wa Buguruni Madenge. Yeye pia ataelezea maandalizi yao yapoje, lakini pia taarifa za kufunguliwa kwa shule Juni 29 wamezipokeaje.
Sisi kama wajumbe wa kamati ya shule tumefurahi sana kupokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya kufungua shule, watoto wetu wapate kurudi mashuleni, elimu ipate kuendelea na mambo mengine pia yapate kuendelea, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapata tabu sana.
Moja kati ya utani ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii tangu jana Rais Dr. John Pombe Magufuli alipotangaza kufungua rasmi kwa shule zote za msingi na sekondari nchini ni ule unaosema kwamba tusimame kwa dakika 3 kuwaombea wote waliokula ada. Mimi nasema kwamba wapambanaji wa kweli huwa hawali ada. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, mwanajamhuri ya wapambanaji, tumekusoma vizuri. Tochi hii leo tumumulike mfugaji wa ng'ombe Lenina Saturo, mkazi wa kijiji cha Tushibo, kata ya Makani, wilayani Kiteto. Yeye amelazimika kuwaozesha watoto wake wadogo ili kuendesha kesi mahakamani baada ya mifugo yake kuingia hifadhini, jambo ambalo limefikia ukingoni baada ya wabunge kuweka mkono. Recho Chizoza ameandaa taarifa hiyo inayosomwa na Antibashima Edward.
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Lenina Saturo ni mfugaji aliyelazimika kuwaozesha watoto wake wadogo ili apate fedha kuendesha kesi yake mahakamani na kujikimu baada ya mifugo yake kuingia kwenye pori la akiba la Mkungunero wilayani Kondoa mkoani Dodoma na kutaifishwa.
Wakati nilikuwa nafuatilia hii hukumu au hii kesi, sikuwa na uwezo tena kwa sababu sijabakiwa na ng'ombe, ila nilikuwa nawaoza watoto wangu wadogo ili nifuatilie haki yangu. Nilikuwa nimewezesha watoto wangu 9 wakiwa na umri wa miaka 11 moja.
Safari ya miaka kadhaa ya kufuatilia kesi imefika ukingoni kwa Lenina kushinda kesi katika mahakama ya rufaa mkoani Dodoma na kuomba asaidiwe kupatiwa mifugo yake.
Nilikuwa naiomba serikali yangu siniwache njiani kwa sababu mimi sijui kusoma na sijui mambo ya kesi, nilivutiwa tu au kwa ajili ya mali tu, ndio maana mimi naburuzwa tu. Ndio maana mimi niko hapa, nilikuwa naomba serikali yangu inifuatilie nipate ng'ombe yangu mikononi.
Lenina anakuja mbele ya wabunge wanaotoka jamii ya wafugaji kushukuru kwa kesi yake kuhukumiwa. Wabunge hao na wakatoa neno.
Lenina ni mmoja, lakini wako wafugaji maelfu na maelfu. Hii kesi ya Lenina inakuwa kama ni mfano wa kesi nyingine zote ambazo baadhi ya watendaji wa serikali labda hawakuridhika wakaendelea kukata rufaa na kukata rufaa wakati watu wetu wakiendelea kuteseka.
Niombe serikali kwa namna yeyote machozi ya mzee huyu yafutwe mara moja, Ili mzee huyu faraja iendelee kumjia kama ambavyo ametulilia, ameililia serikali ya CCM na Mheshimiwa Rais.
Wakati wa ufuatiliaji kesi, Lenina alikata tamaa, lakini wafugaji wengine wakamshika mkono kwa kumchangia ng'ombe 30.
Haya ni simulizi hiyo ya mfugaji Lenina. Bila shaka haki zitaendelea kuangaliwa, haki zake za msingi. Na sasa ni 101 Live na kutoka makao makuu nchini kule jijini Dodoma, tupo mubashara kabisa na Abdallah Majura Bulembo. Amekuwa baada ya kipindi kirefu cha utumishi katika siasa, hatimaye ametangaza kustaafu. Ikiwa imemchukua muda gani, tunataka tufahamu hasa nini ambacho kimechukua uamuzi huo wa kuweza kustaafu. Karibu sana mzee Bulembo.
Nakushukuru sana, asante sana.
Labda nini kimechukua na ukaamua kustaafu?
Kila jambo lina mwisho. Kila jambo lina mwisho. Kwenye historia yangu mimi sijaajiriwa ofisi yoyote, nimefanya siasa na biashara. Niko kwenye siasa kama miaka 36, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya kamati kuu ya chama changu cha Mapinduzi, na mwisho nikabahatika kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda bungeni. Basi shughuli yangu imeisha, narudi mtaani niendelee tena kuuza nyanya na kuuza vitunguu.
Labda unajisikiaje mfano ulipokuwa bungeni na mtoto wako yuko bungeni kule, wewe inakupa picha gani?
Picha hii ni historia iko wazi tu, sema ikienda kwenye siasa maneno yanakuwa mengi. Historia inajionyesha, daktari akiwa anavaa nguo nyeupe kwenda hospitali, wanawe mara nyingi watataka kuwa madaktari. Polisi itakuwa hivyo hivyo, jeshi itakuwa hivyo hivyo. Na ndani ya familia kama kuna mwanasiasa atapatikana mwanasiasa. Si jambo geni na si jambo la ajabu, limefanyika katika maeneo mengi, lakini likija kwenye siasa linaonekana kama ni jambo kubwa sana. Lakini mimi napata faraja, angalau nimempata mmoja wa watoto kati ya watoto wengi niliokuwa nao, ameamua kwenda kwenye siasa, na mimi namtakia kheri. Kikubwa ajijue kwamba anapokuwa mwanasiasa anaingia kwenye mapambano ya vita nyingi, ya mapambano mengi, ni kuwa mstahimilivu, kwa sababu siasa si mchezo kama michezo mingine.
Na pengine labda ni yeye peke yake, hauna mtoto mwingine labda au mjukuu, wajukuu zako ambao wanaonekana kuwa na taswira hiyo ya kuwa wanasiasa?
Waliokuwa wengi wakiniuliza nitawashauri wasiende kwenye siasa. Siasa si njema sana, inataka uvumilivu, lakini ni kazi ngumu sana kuliko kazi nyingi. Kwa hiyo kwa sababu kati ya watoto waliokuwa wamezaliwa wamepatikana huyo, basi tunamwombea yeye aendelee. Kikubwa ni kuwa mstahimilivu na kuwa na adabu na kuwa na staha, kwa sababu siasa inataka uvumilivu. Mchakato wake ni mkubwa mpaka ufikie kustaafu kama sisi ambao tumetumika zaidi ya miaka 36 katika
Kwa kifupi tu, kuna jambo ambalo unalikumbuka pengine ni muhimu sana kwako katika utumishi wako wa kisiasa hadi leo unastaafu?
Yako mengi, lakini kubwa zaidi ni la kuwa meneja kampeni wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na akawa rais, na ametenda kwa macho, na nilikuwa nikiwaeleza majukwani, nikitukanwa sana, nikisemwa sana, lakini leo ameidhirisha kwa vitendo. Basi ndoto yangu ni faraja tu, na nina imani kesho kutwa tena, kwa sababu leo amechukua fomu, tunamwombea heri atimize yale. Historia ile inanitosha kuliko historia nyingine yote ile.
Pengine tunajiuliza hapa mzee Bulembo, tayari Mheshimiwa Rais amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea wa CCM katika kiti cha urais. Na mwaka 2015 kama ulivyozungumza kwamba ulikuwa meneja wake, mwaka huu vipi? Umetangaza kustaafu, utaendelea kuwa karibu yake?
Chama chetu kinazo taratibu za kumpata meneja kampeni, lakini nilivyokuwa meneja kampeni miaka ile kulikuwa na mtikisiko mkubwa sana ambao hautokei kesho wala kesho kutwa, na nafikiri mimi siwezi tena kuwepo kwenye nafasi ya umeneja, kwa maana wako vijana wengi wanajitokeza, wanaweza kufanya kazi. Rais kafanya mambo mengi, chama chetu kinajua. Yaani hapa ni kama unaenda kupita tu, kwa sababu kwamba wakati ule ilikuwa lazima tukeshe, tutembee, tulale saa 7, tuamke saa 11 kuhakikisha CCM inashinda. Zamu hii CCM kwa rais ni mteremko. Kwa wabunge na madiwani siwezi kusema sana, lakini kwa rais ni mteremko. Kwa hiyo yeyote anaweza kuwa manager kwa sababu rais ameshajipambanua, ana uwezo wa kufanya mambo mengi, aishakuwa mkomevu kwa sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika eneo lile. Nina imani za mimi nitakuwa napita pita kwenye majimbo kule kwa wenzangu kuomba kura za rais na za mbunge, lakini nafikiri sitegemei kama nitakuwa kwenye timu ya kampeni. Maana ukistaafu na shughuli ya kuwa meneja kampeni si jambo dogo, lazima uwe na afya nzuri, lazima uwe unaweza kukabili jukwaa, Lazima una maneno ya kusema watu wabaki nayo kesho kwenye vijiwe. Si jambo dogo, jambo kubwa sana. Lakini na ya chama changu ndo kinajua, maana hujiteui, unateuliwa na chama chako.
Na pengine ukiacha chama chako sasa, hebu utazame uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wewe unaotazama kwa jicho gani mzee, wewe ukiwa ni mkongwe kabisa katika masuala ya siasa?
Nimewaambia pale bungeni hawakutaka kusikia. Ilikuwa hoja yangu ya kwanza kwamba wapinzani wangejitahidi tukaokoa hizi pesa, kwa sababu kulikuwa na corona, kulikuwa na nini, wamwachie mheshimiwa mgombea urais wetu apite bila kupingwa, kwa sababu vyama vingine havina wagombea, vina watu wa kusindikiza au kuandika historia, niligombea na Magufuli tu, lakini havipo na hawana agenda, na agenda zilizokwisha pambanua bwana mkubwa ni kama zimeshakwisha. Utekelezaji wa ilani ni asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo nikamwambia tungeepusha pesa hizi. Unajua mtu anapokuwa mgombea urais katika nchi gharama yake ni kubwa sana. Kwa sababu huyu tulinaye atashinda, kinachotuchanganya ni asilimia ngapi? 90, 95, 92. Hapo ndo tunakwenda kucheza tu. Sasa nani mgombea, chama kipi kwanza kinaweka mgombea urais? Wao wataweka mgombea kutetea ruzuku yao kwa maana ya kupata ruzuku, lakini swala la Mheshimiwa Magufuli haitaki yani kusema sana. Shughuli iko wazi na mambo yako hadharani, na jana amesema bungeni wakati anaahirisha bunge, Watanzania wanajua na uwezo wa Magufuli haujadiliki. Kwa mimi nafikiri wale wanataka kwenda ili kuimarisha ruzuku za vyama vyao.
Kwa kifupi, mzee Bulembo, hebu tuambie, maana vyama vya kisiasa pia viko chini ya msajili wa vyama vya siasa na baadhi ya wagombea wao waliotangaza nia ya kuteuliwa na vyama vyao tumewachawasikia, lakini ni kwa mujibu wa katiba wanatekeleza haki zao za msingi.
kupambana
Inakuwaje unasema kwamba pengine labda hivi vyama havina nafasi?
Nilivyosema ndani ya bunge, nilisema watuletee mswada tupitishe kwamba mwaka huu kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ndiye anafaa na aliyofanya yapo na lazima tumuongezee muda amalize, ili kuepusha mapesa yatakayotumika mengi kwa wanaogombea urais yafanye kazi nyingine, kwa sababu nchi yetu inatafuta pesa ili kusaidia wananchi. Hoja ya katiba haiwezi kuguswa kwa sababu ni sheria, lakini kwa sababu mswada haukuja, wagombea watapatikana ndani ya vyama vyao. Msingi wangu na kukwambia leo na utakaotakiwa kuniuliza tarehe 26 27 mwezi wa 10, je, Magufuli kafikisha asilimia 90 kwenda mbele? Ndio hoja ya msingi. Lakini wale watashiriki kwa sababu kwa mujibu wa katiba.
Asante sana.
Lakini si wagombea. Nakushukuru sana, asante sana.
Naam, ni mwanasiasa wa siku nyingi mkongwe kabisa ambaye ametangaza kustaafu. Amewahi kuwa pia meneja wa kampeni wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu uliopita. Si tumtakie kila laheri katika kule ambako anaelekea kwa sasa. Jicho la Mwewe hili hapa.
Kutoka Tabata, bonde la Mchicha, Mwewe ameona jambo hapa. Jambo lenyewe ni kama bomu hivi linajitengeneza, muda wowote linaweza kulipuka. Ndiyo hii hali anaiona hapa Mwewe, anaifananisha na bomu kwa sababu hatari hii inaweza kuja kuleta madhara makubwa hapo baadaye. Hebu tazameni hapa. Hapa kuna daraja, lakini daraja hili limekaa chini ya barabara hii ambayo ina mteremko, lakini kabla hujalifikia daraja hili, hebu tazama hii hali ya hili shimo ambalo linaendelea kubomoka kuelekea katikati ya barabara. Wahusika mnaohusika na madaraja mkoa wa Dar es Salaam, Mwewe anasema hili ni bomu, hii ni hatari, sababu wakazi wa eneo hili wameanza kulitumia shimo hili kama dampo, wanatupa taka zao hapa. Si mnaziona taka hizi? Sasa hapa kuna shimo na ndani ya shimo kuna taka. Nini kinatengenezwa hapa Wakulungwa? Waswahili husema usipoziba ufa utajenga ukuta. Mwewe anaamini ufa huu utazibwa mapema kabla ya kazi ya kujenga ukuta ijachukua hatamu. Kutoka Tabata, bonde la Mchicha, Mwewe ameonyesha tukisha huyo.
Kazi ya Mwewe hiyo. Tutakaporejea tutakuwa tukijikita katika Uchumi Zone.